Nadhani umeona kile ambacho nimekuwekea kuhusu Shetta kusema kwamba kifo cha mapiano kimewadia, lakini pia muda mfupi uliopita Shetta aliposti na kusema kwamba alikuwa iko Afrika Kusini, ametembelea clubs kadhaa, lakini pia na baadhi ya radio amesikiliza, hakupata bahati ya kusikia amapiano ya Mtanzania ikichezwa, lakini pia hata zile ambazo Watanzania wamewashirikisha wa South Africa hazichezwi. Sasa Lukamba kauli ya Shetta ameipokea tofauti, na ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Shetta ambayo chini hapa kuna someka, hakuna mapiano ya bongo inapigwa SA. Hii ni cover ambayo ilipostiwa na Rick Media kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Lukamba amechukua cover hii na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ukislide kwenye hii post ya Lukamba, slide ya pili utakuta ameweka ile post ya WCB Wasafi wakitoa taarifa kwamba ngoma ya Mondi Shu imepostiwa na mwanasoka Jesse Lingard. Unaona? Sasa baada ya Lukamba kuweka hizi posti mbili ama picha mbili, kwenye caption ameandika, kwanza ameanza na kuweka na emoji za kucheka, alafu akasema tunachanganya wivu na muziki, kwani Souls wao wamekuwa wakina nani? Wasipopiga ni wao, tutafanya mpaka wajute. Hata mlivyokuwa mnafanya Bongo Flava, kelele za kutokupigwa kwa nyimbo zilikuwepo tu. Ili piano zife, anzeni na ma DJ wote na maproducer wote, iwekwe mikakati kama ulioiweka Souls. Kwa mujibu wako kweli zitakufa. Wanaoipenda piano ni wengi sana, achana na watu wachache wanaotaka kubishana na soko la muziki. Mi nafikiri bro ungeendelea na siasa tu kakaangu. So unaona Lukamba amekuja kumpinga Shetta kwa kile ambacho amekisema kwamba muda huu ni kifo cha mapiano, lakini pia akasema kwamba ametembea sehemu mbalimbali SA kule radio amesikiliza, clubs mbalimbali amefika, hakupata bahati ya kusikia piano yoyote ya Mtanzania ikichezwa. Kwa hiyo amesema kwamba ni muda sahihi sasa kwa wasanii wa hapa nyumbani kuipa nafasi Bongo Flava, lakini pia kuiua amapiano. Lukamba amekuja tofauti na kumkataa Shetta na kusema kwamba pengine ni wivu ambao brother anao. Labda kwa hiki ambacho Lukamba amemjibu Shetta, wewe una mtazamo gani? Unamuunga mkono Lukamba au unabaki upande wa Shetta? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.